Ushalipa mahari kwa kina Omejo?
Na kitambo mbuzi moja na mtoto wake.
Ilikuwa kiwete.
Iliumia mguu.
Ilikuwa mbuzi kiwete.
Iliumia mguu.
Three legs. Moja iko na hata ilikufa by the way.
Three legs.
Moja hiyo mbuzi died na mtoto wake akamfuata juu ya stress.
Size ya mama yake.
Sasa in short unajua mahari bado hujalipa, bro. Juu ile
Hajalipa.
Nilisha
ilikufa, mahari yako ilikufa.
bora ilifika. Ikafika nikaacha sukari, nikabebana na marafiki wangu kutoka Nairobi mpaka nikafika kwao. Mamake alishukuru. That's the important thing.
Mbuzi kiwete ulitoa wapi wewe?
Ilikuwa rahisi kwa soko. Bei. Bei yake ilikuwa cheap.
Okay, nani alicome up na hiyo nini ya ruracio, hiyo budget? Wewe ulimwambia unataka ulipiwe mahari ya pesa ngapi?
No, ni yeye juu sasa tulishakaa, ni yeye akasema anakuja kwetu kuleta mahari.
Ni pressure ya kwenyu.
Pressure. Todonge sasa alikuwa anataka kuishi na mimi na deni na nduru.
Ni pressure. Unajua watu wa home wamegazana, huwezi kaa naye kwa deni, huwezi kaa naye kwa deni. So ukipata hata mbuzi kiwete, umalize hiyo story hichi.
Okay.
Yeah.
So ukajikaza ukapeleka mbuzi umalize pressure.
Yeah.
Okay. After hiyo pressure ilipungua?
Pressure bado ni ile ile juu. After kukuja pia watu tulienda nao wakakula budget yenye, sio hatuku cover up hiyo budget.
Eh?
Tuliwaacha na deni kidogo but
Mulikula vitu mulienda nazo?
Hakuna kitu alikuja nazo. Mamangu alienda duka akakopa, yeye hata hakulipa hiyo nini. Ameleta mbuzi, akaacha hapo na mtoto wakatoka. After wamerarua.
But shukuru Mungu. Unajua siku hizi mtu anakaa na mtu bila kupeleka mahari ni ngumu.
Akuru Mungu man.
Ni wengi wahuni.
Hiyo step. Hiyo step hata kama ni step ya uwete, but ni step mkubwa sana.
Yeah, true.
Yeah.
Kazi inaendeleaje?